Mimi naitwa William Lukuvi, ni mbunge wa jimbo la Isimani tangu mwaka 95 mpaka sasa. Tumepitisha maazimio ya leo ya mkataba wa makubaliano kati ya Dubai na serikali ya Tanzania ambao hatimaye utatupa uwekezaji mkubwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam na nyingine za nchi hii. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu nimekuwepo humu ndani ya bunge tangu 95 na serikalini. Jambo hili hatujawahi kulifanya. Tumetamani miaka mingi sana kupata uwekezaji mkubwa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Tumefanya attempts nyingi sana za kutumia pesa zetu, za kutumia shirika letu, ya kufanya wenyewe, kutafuta hata hao architects, lakini hawajatufikisha kwenye kiu ya tamaa yetu. Tulikuwa tunasikia, sio kwamba hatujui, tulikuwa tunasikia wenzetu Dubai wamefanikiwa sana na UAE, lakini hatukuwa na uwezo wa kuwafikia. Kwa hiyo nataka nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwafikia wale. Mahusiano yetu na wale jamaa yamekuwepo muda mrefu, lakini tulifunguliwa milango ya kukopa. Tumeweza tukakopa ndani ya nchi hii kwenye mifuko ya Kiarabu Kuwait, tumeenda Saudia huko, tumeenda OPEC, lakini kupata a big chunk ya direct foreign investment kama hii ni mara ya kwanza. Na haikuja tu kwa sababu tumeona hata picha mama amekwenda kuzungumza na wote wanaohusika. Kwanza kwa kukubalika wale jamaa kuja, sisi tunaona kama vile tumepata credit kubwa, Mwenyezi Mungu katusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kutuwezesha, kutuunganisha, kutulink. Tunajua sasa haitaishia kwenye bandari, lakini hata ingeishia kwenye bandari, kwa sababu kwa nature ya uchumi wetu bandari ndio lango la uchumi wa Tanzania. Ukiacha kodi za forodha, lakini kuna kodi za ndani zitapatikana kwa wingi sana kutokana na mizigo itakayotoka pale forodha. Lakini budget support ni kubwa sana kutokana na kiwango cha fedha ambazo kitakuwa generated kupitia hii miradi ya bandari. Kwa hiyo niseme kwa ufupi kwamba jambo hili ni jema sana. Ndio maana wabunge wengi wa CCM tumejaa mle ndani, tunajua sasa likifanikiwa hili itaturahisishia utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na miradi mingi tuliyoahidi itapata uwezeshaji kutokana na mradi kama huu. Huu ni mradi mkubwa. Watu wasi underrate. Bandari pale ndio mradi mkubwa kuliko, ni kiwanda kikubwa kuliko viwanda vingine. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, na nadhani nikisema hivi kwa niaba ya wananchi wangu wamefurahi, maana wananchi wangu huwa wanategemea tu mama awamwagie mapesa, awamwagie mapesa, lakini nataka niwaambie mapesa haya ya kuduruliza kwa hivi kodi vya maskini haya ni chache. Tunaweza tukapanga namba trilioni 20 zisipatikane, lakini kwa vyovyote vile kwa mlango huu kufunguka wa bandari tuna uhakika wa kupata mapato ya uhakika kutokana na lango hili kufunguka la bandari, na zikipatikana zile, kwa sababu zinasambaa nchi nzima, tunaweza kutekeleza miradi yetu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nataka niwaondoe hofu wa Tanzania wote wanaofikiri kwamba nchi imeuzwa. Hatuwezi kuuza nchi hii. Huyu mama hawezi kuuza nchi, ana nia njema. Na nchi hii tunajua kwamba rais ni mmoja, na kazi ya rais ni kutafuta kwa ajili ya wananchi wake na watoto, vijana wake waliopo ndani ya nchi hii. Ametutafutia. Na rais akisema, maana yake ni institution nzima na wataalamu wake wote na serikali nzima imelifanyia kazi mpaka rais akaridhika kwamba jambo hili ni jema. Kwa hiyo nataka tutumwamini, maana yake yeye sio rais tu, lakini ni kiongozi wa nchi. Na nchi imekubali, pamoja na utaalamu wetu wote tuliokuwa nao, tumekubali kwamba jambo hili lilipofikisha limefikishwa mahali pazuri. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini nawapongeza vile vile na wale wataalamu, nampongeza Waziri Profesa Mbarawa na wale wataalamu, wale vijana wataalamu ambao mimi nawajua. Nikiangalia CV zao na mambo kadhaa walioyafanya nchi hii, wamefanya mambo mengi sana sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo si watu wa kuhangaika kuwaulizia kwamba wana uzalendo au hawana uzalendo. Uzalendo wao mimi sina tatizo. Sina tatizo kabisa na uzalendo wa raia nambari moja, rais wangu, lakini sina shida na uzalendo wa wale jamaa zangu ambao tumewakabidhi jukumu hili. Tutarajie kabisa kwamba ile mikataba watakayoingia ya utekelezaji katika bandari ya Dar es Salaam na miradi mingine watakayoingia na kampuni hii inayotoka Dubai, tutarajie kwamba serikali haitalala, itakuwa macho na mikataba hiyo itakuwa manufaa makubwa. Na hakuna siri, kwa sababu mapato yote yatakayotokana na mikataba hiyo Yatakuwa yanasemwa humu bungeni na Watanzania watajua. Waziri huyu atakuja kusema, au mtu wa TRA au waziri wa fedha atasema fedha hizi, chanzo hiki cha mapato kimetoka bandari. Tutalinganisha tu. Baada ya miaka 5 6 tutalinganisha tu kwamba tulikuwa tunapata shilingi hizi, sasa tunapata shilingi hizi. Leo watu wa bandari wanatupa bilioni 100. TICS walikuwa wanatupa bilioni 300. Lakini bilioni 100 tumewapa milango sijui 7 8 huku wanatupa bilioni 100. Umesikia takwimu zile. In 5 to 6 years to come tutakuwa tunapata matilioni mengi. Yataingia kwenye bajeti, wa Tanzania wote wataambiwa, kwa sababu vyanzo vyote vya mapato huwa vinaainishwa waziwazi. Haziingii mfukoni mwa mtu hivi, zinaingia kwenye hazina. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na wasiwasi. Hela hizi zitatumika, zitakuja, zitapatikana, zitatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mungu awabariki sana.